Kila atakayekutana naye atakavyomwangalia anamuona hafai, yeye ndiyo mzuri kuliko mwenzie. Kila atakachoambiwa anaona hakifai, rai yake yeye ndiyo nzuri kuliko rai ya mwenzie. Kwa hivyo wamefika stage hiyo. Kwa uchache tu, jawabu lilikuwa hivi na lipo hivi katika tafsiri. Ukirejea katika Tafsirul Amthal utakuta jawabu kama hivi na utasoma kwa kirefu zaidi. Lakini nukta ya pili katika hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaja moyo anakusudia nini? Qulubihim, qulubihim au qulubuhum. Anakusudia nini akisema qulubuhum? Anakusudia nini? Yaani hii moyo, kwamba moyo yani ni nini? Kuna majawabu kama matatu au nukta tatu. Jawabu la kwanza inasema kwamba moyo, makusudiwa kwamba ikija moyo katika Qur'ani tukufu bimaana al-aqli wal-idrak, kwamba kwa maana ya akili na kudiriki, idraki, utambuzi, kufahamu, ndiyo maana ya moyo. Akili kazi yake ni nini? Akili kazi yake ni tamyiz, tamyizu baina alkhairi wa shari, ndiyo moyo. Maana ya kwanza. Maana ya pili unakuja kwa maana bimaana ruhi wa nafsi, kwa maana ya roho na nafsi. Maana ya tatu inakuja kwa maana markazul awatif. Ukirejea katika vitabu vya akhlaq unakuta nafsi imepewa majina ya aina tofauti. Miongoni mwa majina ambayo imepewa nafsi ni haya haya majina ambayo yapo katika tafsiri, kama vile akili, kama vile roho. Na kule amebainisha vizuri kabisa kwamba kwa nini nafsi ikapewa jina la akili, kwa nini nafsi ikapewa jina la roho. Wamezungumzia vizuri katika elimu al-akhlaq. Nukta ya tatu na ya mwisho, tuachane sasa na hii aya, lakini hatuachani nayo, bali tutairudia tena ili tujue makusudiwa kwa nini nimeanza na hii aya. Nukta ya tatu ni nukta katika hii aya, ukiangalia vizuri unaikuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja na maneno katika hii aya kwamba moyo amekuja na jamu, na vile vile macho amekuja na jamu, lakini sikio au masikio amekuja na mufrad. Falima jaat qulubuhum wa absaruhum bisighati aljam' wa sam'uhum bisighati almufrad fama sirru fi dhalik. Kuna siri gani kuhusiana na hilo? Kwa nini inakuja hivi? Kuna siri gani? Kwa haraka haraka tukirudi kwa Alimul Kabir Ash-Sheikh Tusi rahimahullah, katika kitabu chake cha Tafsiru Tibiani ametaja nukta mbili muhimu cha mufrad, kwamba kwa nini masikio imekuja ni mufrad, kwa nini haijakuja kwa jamu kama ilivyokuja moyo pamoja na macho. Nukta ya kwanza anasema inna kalimata sam' kad tusta'malu bi'tibari ha ismi al-jam' wala haja indaidhin ila jam'iha. Nukta ya kwanza aliyoitaja Allama Sheikh Tusi anasema hili neno sam' linapokuja kwa mufrad, lakini wakati huo huo ni mufrad, lakini linatumika kama jamu. Yaani ukisema samu wakati huo huo linatumika mufrad na wakati huo huo linatumika ni jamu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuja kwa wingi wake, ukileta hilo lenyewe inatosha.
Kwa hiyo sasa hapa unachagua baina ya rai ya nukta ya kwanza na nukta ya pili. Nukta ya pili anasema neno hili sama laha maana almasdar walmasdaru yadullu ala alkathir walqalil fala haja ila jam'ihi. Hili neno la asama ni neno ambalo linajulisha na lipo kimasdar au ni masdar, lakini masdari inajulisha wingi na uchache. Kwa hivyo huenda waweza ukatumia kwamba samu ni wingi au uchache, ni kidogo, au ni mufrad. Watukufu wa Islam, mwanzoni tumesema ya kwamba Imamu Sadiq ni baharun, ni bahari ya kila kitu, fi jihati ilmi wattaqwa walkhushu' watawadhu, kila kitu yeye ni bahari. Lakini sisi tumeona tuingie katika bahari, yani fi bahari ilmihi, kwa uchache tu tuchukue yale na ile misingi aliyopitia mpaka kufikia leo hii anatambulika katika huu ulimwengu na elimu yake kubwa, bali faida kubwa inatoka kwa al-Imam Sadiq. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi elimu zote unazoziona au baadhi ya elimu unazoziona zinatoka katika madrasa ya Imam Sadiq alayhi salam. Imam Sadiq alayhi salam katika zama zake ni imamu pekee ambaye alipata wasaa, alipata nafasi ya kudhihirisha na kuitoa elimu kwa watu na kufundisha pasi na kuogopa chochote, tofauti na maimamu mwingine. Imamu Ali bin Abi Talib ukimsoma unampata ni mara chache sana akaitoa elimu yake. Muda wote anahangaika, vipi asimame, vipi ajitetee. Zainul Abidin alitumia njia ya tablighi kwa kutumia dua, ndio maana kikaja kitabu cha Sahifat Sajadia. Imam al-Baqir akakutana na matatizo, hawakupata wasa. Kwa hiyo Imamu Sadiq ni imamu wa katikati baina ya maimamu 12, 12. Kwa hiyo yeye akapata ile nafasi, alishatengenezewa njia tayari, alikuwa na nafasi za kufanya atengeneze madrasa na kufanya tablighi na kufundisha wanafunzi wa aina tofauti na kuitoa elimu ya hali ya juu. Lakini sasa kuna sababu ambazo kwamba hizo sababu ndio zimefanya Imamu Sadiq aidhihirishe na aitoe elimu yake. Kuna sababu kama mbili wametaja. Sababu ya kwanza walisema kipindi cha Imamu Sadiq kilikuwa ni kipindi ambacho kuna hurriyatul fikri, kuna ule uhuru wa kufikiria, kuna ule uhuru wa kuzungumza, kuna ule uhuru wa kwenda kukaa na Imamu Sadiq alayhi salam na kumuuliza maswali. Kuna uhuru wa kuchukua elimu, kwa sababu walikuwa Banu Umayya na